Okay, mtazamaji wa FETY Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na burudani, lakini pia kuhusiana na habari za mikasa. Siku ya leo tumeweza kupigiwa simu, kama unavyoona mazingira tofauti kidogo, tupo katika mto Msimbazi na tumeweza kuambiwa kwamba kuna mtu ambaye amefanyiwa matendo ya kishirikina. Lakini kikubwa tu ni kukumbusha ambaye bado hujasubscribe, subscribe, kubonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele ambayo itakujia ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Hii simu nimeweza kupigiwa mara nyingi sana na nikaona sio mbaya siku ya leo niweze kuja ili tupate kufahamu nini ndani. Kama unavyoona mazingira haya tumeelekeza kwamba tutakutana na hapa tupo katika hatihati ya kumsubiri mtu ambaye ameweza kutupigia simu hii. Ngoja kwanza tujaribu kumpigia hapa ili tujue tunafanyaje, maana ni ametukalisha kidogo. Kaka. Tushafika hapa mto Msimbazi hapa mwishoni ambapo ulisema tukutane. Na hapa tunaona kuna mto, kuna magugu sijui manini ama majani gani, na tupo mitaa hii. Unasema? Hamna, tupo mto Msimbazi hapa, hamna duka hapa. Sijui mazingira hapa kama tumekosea.
Natoka na nakuja kwa cheki hapo dakika 0.
Ushapapata design kama kuna sema tupe matakataka, maana ulituambia ni karibu na mto Msimbazi. Sasa sisi tumetokea huko, si hicho kidogo tushakipita.
Ah. Sasa kumbe hapo kwa matatu nakuja.
Ah, sawa. Okay. Tukiwa najaribu kumsubiri mtazamaji wa FETY Media ili tujue ni kitu gani ambacho kimeweza kukuta. Kikubwa tu nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na pia alama ya kengele ama notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Ya, kama unavyoona mazingira, mto huku kuna mijengo, kuna nyumba huku sisi zimesombwa na maji. Hapa tukiwa tunaendelea kumsubiri, mpaka afike.
Ah, wewe hapo.
Vipi? Fresh.
Fresh.
Ah, wewe ndio unapiga simu?
Eh, mimi ndo nimepiga simu.
Ah, okay, vipi lakini?
Fresh.
Kwema?
Kama kawa.
Okay, pengine labda ni maeneo haya au ni mbali kidogo.
Ah, sio mbali sana, nyumba ya pili tu.
Mama tukia hivi.
Mm.
Ah, okay.
Nadhani tumeongozana.
Sijui yaani kumbe hatujapotea sana mzee.
Hamjapotea, tumefika.
Ah, okay, sasa. Unaweza kuniambia tu juu juu kwamba ndugu yako amefanyia mambo ya kishirikina. Nataka tujue kidogo yani.
Mgonjwa anaficha matatizo yake. Kwa hiyo sasa hapa ungeenda ili muoje wewe, anaweza akakuelezea vizuri.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni ndugu yake.
Bora
Kama kaka yangu.
Okay. Shida ni nini?
Shida anaficha matatizo yake. Kwa sababu tukimpeleka hospitali, baada ya hapo hamna kitu kinachoendelea.
Sasa wewe umejua.
Anapona dakika siku moja, siku ya pili maradhi anarudi pale pale.
Sasa wewe unajua kwamba ni amerogwa ama ni shida?
Ah, shida inaonekana. Mimi nadhani kuna alikuwa na matatizo yake. Kuna mengine anayaficha, hataki kuniambia.
Ni kwa nini ukaamua sasa tupigie sisi?
Nadhani nimewapigia nyie kwa sababu mnaweza kanisaidia. Kwa sababu nimeona matangazo yenu mengi sana. Kwa hiyo nadhani mnaweza kanisaidia.
Ah, okay.
Hapa tumefika hapa.
Tuongoze. Sasa wewe ndo mwenyeji sasa.
Karibuni.
Sasa sisi hatuwezi tukatangulia wakati mwenyeji wetu ndio wewe. Okay, mtazamaji wa FETY Media. Ori.
Karibuni, tumefika.
Tushafika. Sasa cameraman. Mbona baki nyuma mzee? Okay. Vipi ndawa? So, ah, okay.
Aingie tu na dada.
Bwana huko kuingia tu na kwa kipengele. I say.
Karibuni hapa, ngoja nimtoe mgonjwa nje.
Ah, yupo ndani.
Ah, yuko ndani, ngoja nimtoe nje.
Ah, basi haina shida. Odi. Okay, mtazamaji wa FETY Media, tukiwa tunaendelea kumsubiri hapa. Tukiwa tunaendelea kumsubiri. Yeah, okay, mtazamaji wa FETY Media, huku kameramani anaendelea kuweka mambo yake sawa. Yeah, tumeambiwa tusubiri hapa dakika kadhaa akienda kumtoa mgonjwa mwenyewe. Tupo Tupate kumfahamu, kujua shida ni nini. Nikukumbushe tu kwamba Fety Media kwa mtu yoyote mwenye mkasa wake ama kuna mambo ambayo anapitia, usisite kutupigia simu kutuambia kile ambacho kinakusibu. Aise, ndugu yangu umejichimbia kweli kweli. Kikubwa tu ni uvumilivu, mtazamaji wa Fety Media, tukiwa nasubiri amtoe mgonjwa wake ili tujue shida ni nini. Kama ameshindwa kumwambia ndugu yake, sasa sijajua kama ataweza kutuambia na sisi au vipi.
Pumzika.
Vipi bwana?
Ah, salama kabisa.
Wakaka ndio huyo?
Kaka ndo huyo.
Huyo kama tunamjua.
Unafahamu?
Shida nini?
Shida mimi nadhani angekuelekeza mwenyewe kwa sababu
Vipi brother?
Ah, salama kabisa.
Kama sikosei nakumbuka kuna kipindi tushaonana. Ila nimesahau ni kitu gani ambacho kilifanya tukutane.
Eh, ndio. Ah, kulikuwa kuna ishu moja ya wizi ilifanyika nyuma.
Ah, okay, wewe ndio ambaye uliiba TV ya yule bibi.
Eh, ah,
Shida nini tena mpaka anaumwa kaka? Au umerudia tena wizi?
tamaa tu hizi za maisha, lakini kuna tatizo moja ambalo nilifanya katikati hapa, lakini hali yangu sio nzuri kabisa.
waambie ukweli, usiwafiche kitu
Shida nini? Yaani
Shida ni maradhi ya mwili ambayo yanasumbua mwili
ili wakusaidie.
unaumwa nini?
mzima, vichomi katika mwili, isitoshe tumboni kama nimewekewa kitu.
Umewekewa na nani?
Nahisi kama kuna jambo, maana hata usiku wenyewe silali. Napata shida sana.
Sijaelewa, ni umewekewa kitu tumboni. Nani amekuwekea?
Hebu jaribu kuwaelekeza vizuri ili wajue namna ya kusaidia.
Ah, kusema kweli
Waambie ukweli.
Hapa nishaanza kupata picha. Na maana wewe ndio umekwambia tupige sisi simu, si ndio?
Ndio.
Shida nini kaka?
ni matatizo tu.
Ndio yale ama umefanya vitu vingine tena?
Ni yale yale ambayo ni yale,
Maanake sisi tulishamaliza jambo lako na yule bibi, si ndio? Mpaka ulisamehewa. Shida nini tena?
naona ni yale yale matatizo ambayo yananikuta kipindi kile, lakini sema niliiba sehemu nyingine.
Uliiba tena?
Eh,
Uliiba nini?
dishi.
Hebu jaribu kuambia ukweli, usiwafiche kitu.
Dishi la kuogea.
Ah, dishi la kama ungo labda antena TV.
Kaka.
Kwa hiyo yule bibi.
Ah, acha tu, ni sehemu nyingine, sio kwa wengine.
Wewe
Tatizo nini mpaka unaiba vitu kama hivyo tena? Umetoka kwenye matatizo mwenyewe, umepitia vitu vigumu, umerudia tena. Shida ni nini?
Tamaa tu ambazo za mwanadamu ambazo tunazopitia, lakini da, acha tu. Naumwa kusema kweli, siwezi kwa kweli, hali yangu sio nzuri.
Kwa muda gani?
Sasa hivi inatumika kama wiki mbili hivi.
Wiki mbili.
Niko vibaya sana.
Hospitali.
Hospitali nilienda, lakini wakanipima vipimo vyote, wakaniambia sina ugonjwa wowote. Wewe jaribu tu, ninywe maji, ndio kama hivi unaona maji, nashindia maji tu, lakini na uji. Lakini kuna mtu mmoja aliniambia kwamba na matatizo yangu ni ya shirki.
Huyo mtu yeye anahusiana na nini? Ni dokta.
Ni dokta, nafikiri yule alionitibu mara ya kwanza ilikuwa ni sahihi tena ningeweza kumpata kwa sababu hali yangu sio nzuri.
Aliyekuambia matatizo yako yanashiriki yani.
Ni kama jirani tu aliniambia, mzee mmoja aliniambia, wewe kwa mambo yako unayafanya yanakuletea mpaka matatizo kama haya kutokana na mambo ambayo unayafanya. Ni tamaa.
Binafsi sisi kama Fety Media hatuna msaada wote juu yako kwa sababu mara kwanza tushaonyesha ushirikiano, onyesha hili. Si ndio brother?
ndio.
Kwa hiyo hivi vitu vinakuwa vinajirudia tu kila siku, ushaona. Sisi sasa sisi kwa upande wetu sisi hatuna msaada wowote.
Amezoea huyu bro.
Sisi hatuna kitu cha kusaidia. Sisi tunakupa pole tu.
Ah, asante sana.
Sisi hatuna msaada ndugu yangu kwa sababu umetupigia simu.
Ah, asante sana, asante sana.
Sisi hatuna msaada wowote ambao tutakupa.
Haina shida, lakini hali yangu sio nzuri, ni kama unavyoniona. Ndio hivyo, lakini sijajua.